Wanakwambia azai azai. Jana Baba Levo ametangaza rasmi mwanadada Zuchu ambaye tunaamini ya kwamba ni mke wa Diamond Platnumz ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema?
Kwema kabisa.
Nakwambia watu walikuwa wanazungumza sana, Diamond vipi bwana, Zuchu vipi bwana, wanaambiwa bidada tayari.
Hiyo haina shaka kwa sababu wanasema ukiuchezea wembe, mtoto akiuchezea wembe. Kwa hiyo sasa Zuchu yuko na mwanaume kwa sababu Diamond ni mwanaume. Sasa hatuwezi tukashangaa kuhusiana na kupata mimba. Hilo ni swala ambalo yani ni lazima litokee. Kwa sababu Diamond ni gusa unate. Ni gusa unase. Kwa hiyo lazima mimba ipatikane tu. Lazima, umeona? Lazima.
Wanazungumza sana labda pengine si Diamond atakuzaa na Zuchu wala Zuchu atakumzalia Diamond, kitu hicho.
Unajua kwanza. Unajua Diamond ni mtu ambaye ana uchumi. Sawa? Na anaijua historia yake. Kabla ya hapo sidhani kama ilikuwa ni rahisi mwanamke kuweza kumkubali Diamond na kuweza kuzaliana naye, si ndio? Lakini sasa hivi ni rahisi sana. Sasa kwa mtu ambaye unaijua historia yako, sijui kama inaweza kuwa ni rahisi kuweza kumwamini kila mwanamke anayekuja. Kwa sababu itakuwa ni rahisi kuamini kwamba anaweza akawa anahitaji kuzaa na wewe au kuwa na wewe kwa sababu ya faida yake mwenyewe binafsi. Kwa sababu kabla ya wewe kuwa na mali hakutokea mtu ambaye alihitaji. Kwa hiyo ile hofu, ule wasiwasi ni lazima iwepo.
Nadhani mtoto wa Diamond na Zuchu itakuwaje?
Yule mtoto wa Diamond na Zuchu atafanana sana na Zuchu. Atafanana na Zuchu sana. Kwa sababu nikimtazama Zuchu ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa, sawa, ana nguvu, sawa, kuliko Diamond. Kuanzia nguvu ya kiroho mpaka nguvu ya kimwili. Unajua Diamond ameishi na mahusiano kwa muda na watu wengi, lakini hakuna mtu aliweza kumtambulisha kwenye jamii au kuweza kufunga naye ndoa. Sasa ikifikia hatua labda mpaka mtu anafunga ndoa na mtu huyo, mtu manake kiroho au kimwili ana nguvu zaidi kuliko na ndio maana ameweza kukudhibiti na kuweza kufanya kile ambacho anachokitaka yeye.
Diamond hafurukuti bwana.
Diamond hawezi kafurukuta kwa Zuchu.
Nguvu ya Zuchu ni kubwa mno.
Nguvu ya Zuchu ni kubwa sana. Ni kubwa sana nguvu ya Zuchu kuliko nguvu ya Diamond. Kwenye mapenzi.
Kumbe kwenye mapenzi kwamba yule mwenye nguvu kubwa ndo mara nyingi mtoto anafanana naye huko.
Yaani kwa mfano labda mwanamke akikuzidi nguvu wewe, ina maana kwamba utakapokuwa umekutana naye kapatikana mtoto, lazima yule mtoto atakuja kufanana na nani? Na yule mwanamke, kwa sababu tayari amekuzidi nguvu. Sasa ukiangalia Diamond historia yake yote, ameweza kukaa na Zari, sijui wakina Wema, sijui wakina nani, wakina nani, wote hao hakuna mtu ambaye aliyeweza kusema kwamba labda akamtambulisha nyumbani na akaweza kufanya shughuli zake zingine. Lakini kwa Zuchu ameweza kutambulishwa na ameweza kufunga ndoa. Umeona? Kwa hiyo Zuchu huyu mtoto wake huyu lazima atafanana na Zuchu sana. Umeona? Kwa sababu Zuchu ana nguvu kuliko nani? Kuliko Diamond. Ukimtazama yule mwanamke wa Diamond wa Kenya yule Tanasha, yule mtoto wake amefanana na Diamond sana kwa sababu Diamond alimzidi nguvu Tanasha. Umeona? Na Tanasha hakuwa na nguvu kuliko Zuchu, na ndio maana Diamond hakuweza kwenda kwao kwa ajili ya kuweza kutambulishwa au kuweza kumtambulisha Tanasha. Una nguvu kuliko mke wako. Una nguvu kuliko mke wako. Vizuri sana. Vizuri sana. Yaani ukiwa una nguvu kuliko mwanamke, lazima yule mtoto utakayemzaa wewe atafanana na wewe, lazima. Lazima. Yaani hiyo ni swala ambalo yani sio sayansi ya muujiza kwamba labda ukifanya hivi ukifanya hivi mtoto atafanana na wewe. Hapana. Hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameshaweka utaratibu wake, lazima itakuwa hivyo kwa utaratibu fulani ambao anaujua yeye.
Bwana, tumepata darasa jipya bwana. Ukiona una nguvu kuliko mke wako, mtoto lazima afanane na wewe.
Lazima afanane.
Na ukiona mke wako ana nguvu kuliko wewe, basi mtoto atafanana
na mke wake. Ndio. Iko hivyo hivyo. Kwa mambo yani wala hayawezi kupingika kabisa. Kwa hiyo na utakuja hapa utaeleza, utakuja kuniambia mtoto atakaomzaa Zuchu lazima atafanana na Zuchu. Haina shaka ndani yake.
Mara juzi kati tu tumeona mwana dada maarufu sana Tanzania, Wema Sepetu naye alipata mtoto na Whozu. Sasa hivi wanakuambia kwamba yule ndio kama kijukuu, yani mtoto wa taifa.
Unadhani mtoto wa Diamond na Zuchu atakuja kuzidi umaarufu mtoto wa Wema Sepetu na wewe?
Mtoto wa Zuchu atakuwa maarufu kwa sababu baba yake ni maarufu, mama yake ni maarufu. Umeona? Alafu na bibi yake pia ni maarufu. Umeona? Na hata mjomba wake yule Omari Kopa naye alikuwa ni maarufu. Kwa hiyo huyu mtoto amezaliwa manake kwenye jiwe.
Familia ya star.
Familia ya kistaa, kwa lazima atakuwa maarufu kwa sababu ukiangalia fan base aliyokuwa nayo Zuchu ni zaidi ya Wema. Umeona? Hatuwezi tukamzuia Diamond. Kwa hivyo wale wote ambao wanamfuatilia Zuchu lazima watamfuatilia na mtoto wake na wanataka kujua kuhusiana na mtoto wake anaendeleaje na maisha yake yakoje. Kwa hiyo mtoto atakuwa ni star sana yule. Atanata sana, atanata sana.
Lakini hata mtoto wa Wema, Wema ni star, Whozu star.
Whozu Wema ni star lakini hawezi kufikia ustar wa Diamond na Zuchu. Diamond ni mtu mkubwa sana. Umeona? Ni mtu mkubwa sana.
Okay. Kwa wale ambao wana shida, tunajua wewe kwamba ni mmoja kati ya madokta ambao mnasifika kutibu maradhi ya uzazi, wenye shida ya kupata watoto, wafanyaje na wao waweze kupata watoto kama ambavyo sasa hivi tunamzungumzia Zuchu mwenye ujauzito, tunamzungumzia Wema Sepetu ambaye ana mtoto. Wapo hao wafanyaje?
Kwanza kabla ya yote huwa napenda kushauri, unapokuwa umetokewa na tatizo la aina yoyote la wewe kutokuweza kupata mimba, kabla ya kuweza, kwa sababu sasa hivi waganga ni wengi mtandaoni, sawa? Kabla ya kuweza kutumia dawa ya aina yote, kwanza lazima ufanye vipimo, uende hospitalini ukafanye vipimo, ujue tatizo linalokusumbua ni tatizo gani. Haupati mimba kwa sababu gani? Haupati mimba kwa sababu ya mirija ya uzazi na shida, haupati mimba kwa sababu ya hormone balance au matatizo ya oval, haupati shida kwa sababu ya kizazi. Kwa nini? Baada ya hapo ndo unachukua hatua. Sawa, unatumia dawa. Na dawa utakazozitumia wewe uhakikishe yule mtu ambaye anakupatia zile dawa ni mtu ambaye anayefahamu anachokifanya. Kwa sababu wanaotoa dawa wamegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna mtu ambaye anayefanya uganga, babu yake tu kamwambia kwamba bana, hii dawa ni dawa ni mti fulani inatibu ugonjwa fulani. Sawa? Ukimpa mgonjwa hivi atapona. Basi amemaliza. Kwa hiyo ikawa ndio njia yake, anaondoka hivyo. Lakini hajui madhara ya mti ambao anautoa. Hajui faida ya mti anaotoa. Hajui ikiwa labda atatumia mgonjwa kwa muda fulani itasababisha nini. Hajui. Sasa huyu mtu ukitumia tu dawa kiholela anaweza akakuharibia mfumo wa mwili wako au akakuongezea tatizo lingine. Kwa hivyo mwanamke anapokuwa labda hajapata mimba, ni vizuri akamtafuta Dr. Nyanzige kwa sababu ndio suluhisho. Na ninashukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kunipa neema hii. Sawa? Kwa watu wote ambao niliowapa dawa, sawa, angetokea hata mmoja basi akasema bana, mimi nimetumia dawa zake mbona sijaona mafanikio aina yoyote. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna hata mtu mmoja ambaye analalamika. Na uzuri wa bahati na mimi sasa hivi nawatembelea watu wote ambao nawapa dawa walio karibu na mimi, walioko mikoani na nje za nchi sina uwezo. Sawa, tunasema kwenye simu, hata nikikusikiza clip hapo utasikia za watu ambao wanafanikiwa. Kuna wengine watoto wanatembea na kuna wengine mpaka sasa hivi wanatambaa, kuna wengine wajawazito na wanaendelea na maisha yao.
Kwa hiyo mtafute Dr. Nyanzige.
Wamtafute Dr. Nyanzige. Yaani kama ni mwanamke unajijua, wewe ni mwanamke, umeishi kwenye ndoa yako, unaipenda ndoa yako na unampenda mume wako, unapenda maisha ya amani na faraja, basi mtafute Dr. Nyanzige. Kwa nini nakwambia mtafute Dr. Nyanzige? Mtafute Dr. Nyanzige kwa sababu haya maisha ya dunia na maisha ya ndoa tuliyokuwa nayo sisi ni hatua moja kwenda hatua nyingine, tunajongea. Sasa hivi sisi ni vijana, sawa? Lakini tunavyozidi kwenda kukua, tunatoka kwenye hatua ya ujana tunakwenda kwenye hatua ya uzee. Sasa utakapokuwa labda haujaweka akiba ya mtu ambaye pindi utakapokuwa hauna nguvu, hauna uwezo wa kuweza kujitafutia na kujihudumia, yeye aje akusaidie. Utakaposhindwa kumwandaa huyu mtu, wewe unatengeneza tatizo kubwa ambalo utakuja kuwalaumu watu baadaye. Utalaumu ndugu hawakujali, utalaumu marafiki hawakujali. Kumbe hapana, asiyekuwa na mwana aelekee jiwe. Kwa sababu kama ukikosa mtoto, kitakachokusaidia wewe ni jiwe. Kwa hivyo sasa, kama unahitaji mtoto na unaona kwenye ndoa yako umeshakaa zaidi ya miaka miwili, fanya haraka umuone Dr. Nyanzige, kwa sababu huyu mwanaume ambaye unaona anakuachia shilingi 10,000, 20,000, 30,000 leo kwa ajili ya matumizi yako, huyu mwanaume anakuachia hapa, lakini anapokwenda kazini anakuta nyumbani hakuna kelele za mtoto wala hakuna dalili za mtoto. Anawaza mengi kwenye akili yake. Sasa anapenda anaporudi nyumbani, mtoto mara amempanda kwenye mabega, mtoto mara amempanda siku nini, mara baba si pipi, mara si big bomb, mara sijui kalanga, mara anakwenda chuo. Zile kelele za mtoto, yule mzazi mwanaume anajisikia amani, alafu anajihisi kama baba, kwa Kwa sababu anahisi anapokuwa amefika nyumbani ananyenyekewa, anasikia sauti za unyonge, baba baba, kwa hiyo naye anavimba. Sasa mtengenezee furaha mume wako, ili na yeye anapokuwa anatoka kazini anajua nabeba tikiti maji napeleka nyumbani, na pia kuna mtoto anakuja kupokea. Napobeba nanasi kupeleka nyumbani, kuna mtoto anakuja kupokea. Wakati wa Eid wa sikukuu umefika, anasema nakwenda dukani kuchukua nguo, kuna mtoto nakwenda kumpelekea. Sio anapokwenda kazini amepita na marafiki zake kwenye genge, anachukua mananasi, anachukua matikiti, anauliza, mwanangu anapenda machungwa. Yeye hakuna ambacho anachokipeleka. Huyu mtu atakuja kukuacha mchana kweupe. Kwa hivyo kama una hili tatizo, muone Dr. Nyanzige, wala usiridhike, itakuwa ni hatari kwa baadaye. Namba ya simu ni 0678 887 887 au 0699228626. Kama upo karibu na Dar es Salaam unaweza ukaja Tandika. Dar es Salaam Tandika, karibu na shule ya msingi Tandika, utatupata sisi. Asante sana.